Baada ya kupata ufundi wa kutengeneza mishikio au hendo ya kikapu chetu, sasa ninataka nikulete katika ufundi wa kuweka hiyo mishikio kwenye kikapu chetu ambacho tayari tumekwisha kutengeneza. Fuatana nami, lakini usisahau kusubscribe channel hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau pia kulike ili tutakapoweka kazi nyingine uweze kupata taarifa kwa maana ya notification katika simu yako au katika kifaa chako unachotumia kwa ajili ya internet, na uweze kuendelea kufuatana nami. Tunakwenda sasa kuweka mishikio kwenye kikapu chetu. Fuatana nami uweze kuangalia kwa uzuri kabisa na hatimaye uweze kufanya mwenyewe. Tutahesabu 1 2 3, kisha tutaweka hapo. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Kamba yetu itapita nje, wakati nje tayari tumeshaweka nakshi nzuri, na hivyo tunapaswa tuhesabu hapo 3, 1 2 3, hapo itapita nje. Kwa hiyo tunaenda hatua moja mbele, 4. Naam, 1 2 3 4. Kifuatisha hapo utaona tutakuwa na nafasi kama yetu tukichomeka hapo itatokezea ndani, na hivyo kufanya kikapu chetu kiendelee kuonekana na nakshi yake nzuri ya nje, maana kamba tutazikunja kwa ndani. Tazama vizuri hapo sasa uweze kujifunza na hatimaye utafanya mwenyewe kwa uzuri kabisa. Hapo kamba zetu tutazikunja. Unaweza usione vizuri mpenzi mtazamaji, lakini nitakuletea baada ya video hii, nitakuletea kikapu kingine ambacho ni kizuri kabisa, na kamba zake hizo tutaziweka kwa nje, kwa maana kwamba kitafumwa na nakshi zake moja kwa moja. Hivyo kamba tutaziweka kwa nje ili uweze kutazama vizuri, na kupitia hicho kikapu kitakachofuata baada ya hiki, unaweza ukaona hata kile ambacho hujakiona hii, kwa sababu hizi kamba zimepita ndani kama unavyoweza kuona. Lakini katika kikapu kinachofuata utaweza kuona vizuri kabisa na utaweza kufanya mwenyewe. Kama tulivyohesabu upande wa kwanza, tutahesabu vile vile upande wa pili, Na zoezi lililofanyika upande wa kwanza katika hiyo kamba ya kwanza tuliyomaliza, ndio zoezi hilo hilo pia litafuata na kufanyika katika hii sehemu ya pili kama unavyoweza kuona. Kule tulihesabu 1 mpaka 4, tukaweka kwenye hiyo kamba ya 4, kwa maana kwamba ndio itapita ndani kama unavyoweza kutazama. Na utazilinganisha namna hiyo ili ziweze kulingana, kamba ya upande wa kwanza isije ikawa ndefu na ya upande wa pili ikawa fupi. Kwa hiyo utazilinganisha tu namna hiyo, kisha utakunja pia kamba hizo. Kama nilivyokuambia, unaweza usione vizuri kwa sababu hii inakunjwa kwa ndani na kikapu chetu ni size yake sio kubwa kivile, ni size tu ndogo, na hivyo unaweza usione vizuri, lakini subscribe channel hii ili nitakapoleta kazi nyingine inayofuata utaweza kuona vizuri. Na hizo kamba zilizosalia humo ndani tutazikata kama unavyoona kwa kutumia mkasi. Kata kwa kutumia mkasi. Na sasa kikapu chetu kiko tayari kuingia sokoni na wateja wakafurahi zaidi. Karibu katika video.